Ya katibu mkuu wa chama kuja kuangalia, lakini pia kuja kuona nini sasa tunafanya ili tuweze kuendeleza kituo hiki. Kituo hiki na kituo cha Mkalama ni miongoni mwa vituo ambavyo takia Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani kupitia mpango ambao tumeuzindua mwaka fedha uliopita wa ujenzi wa nyumba za askari na vituo vya polisi na vyombo vyetu vyote vinne vya usalama vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi vipatavyo 51,780 nchi nzima. Mheshimiwa Mama Samia alikuwa anasikitishwa sana na kuona kwa muda mrefu askari wamekuwa wakiishi katika makazi duni, lakini wananchi wakiwa wakipata huduma katika vituo ambavyo vibovu, ama wakati mwingine kuna maeneo ambayo hakuna vituo kabisa. Hata kwenye baadhi ya mikoa yetu mingine jeshi la polisi halina, iko baadhi ya mikoa ambayo jeshi la polisi halina makao makuu ya polisi ya mkoa, maofisa RPC. Jambo hilo limekuwa likisababisha usumbufu kwa wananchi wanapotaka huduma. Wengine walikuwa wakitumia maeneo mbali zaidi, lakini wengine wakitumia maeneo ambayo hapo katika hali nzuri. Kwa hiyo ni tatizo ambalo lilikuwa linagusa wananchi, linagusa na askari. Ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais, akasema lazima tuje na mbinu mbadala ya kuhakikisha kwamba tunapata ufumbuzi wa kudumu wa tatizo hili. Kwa hiyo tumeanza hiyo kupitia bajeti iliyopita kuzindua mpango, na mpango wenyewe utakuwa unatekelezwa kwa awamu. Kwa hiyo maeneo haya mawili ni miongoni, vituo hivi viwili vya wilaya hii ya hizi mbili, Mkalama na Ikungi, ni miongoni mwa vituo ambavyo vimekwama kwa muda mrefu. Hivi vilijengwa mwaka 2015, tokea siku hiyo mpaka leo hakuna kazi ambayo inaendelea. Na kutokana na huo mpango na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tukaamua tuvitengee fedha kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo tuna fedha tayari kwenye bajeti ya serikali kupitia mpango ambao nimeeleza kukamilisha vituo hivi viwili. Kituo kile cha kule Ikungi tumetenga takriban shilingi bilioni 1, milioni 107, na hiki hapa tumetenga bilioni 476 kwa ajili ya kukamilisha. Fedha hizo zipo katika bajeti ya mwaka huu, na tumekuwa tukipokea fedha kwa awamu za kutekeleza mpango ule wa bajeti ya mwaka huu wa fedha. Bahati mbaya sana, maeneo haya mawili ni katika maeneo ambayo utekelezaji wake ulichelewa kwa maana ya kupata fedha. Na hiyo sababu mwaka hujaisha, tunatarajia tuweze kupata fedha kama ambavyo bajeti inaeleza kabla mwaka huu kumalizika. Lakini katibu mkuu hapa tumefanya tuweze kuharakisha kwa sababu ametoa maelekezo kwamba tumalize haraka, na sisi tumefanya ufuatiliaji wa karibu zaidi wa fedha hizi kutoka hazina, na tumefanya mawasiliano na Mheshimiwa Waziri mwenzangu wa fedha, na bahati njema ameshatoa maelekezo na yeye kwa watendaji wake kuhakikisha kwamba fedha hizi zinatolewa haraka ili tuweze kukidhi ujenzi wake kwa kipindi cha muda ambao Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama ameutoa. Kwa nataka niwape matumaini askari mlioko hapa, lakini wananchi wa mkoa wa Singida hususan wilaya hizi mbili, kwamba kama ambavyo tulivyokusudia kuvijenga vituo hivi kulingana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini ahadi ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, tumeshaanza kuifanya kazi, na wakati wote kutoka sasa hivi tutaona vituo hivi vinaendelea kujengwa na vikamilika katika kipindi ambacho kimekusudiwa, kipindi ambacho Katibu Mkuu wa Chama ametoa maelekezo, lakini kipindi ambacho kipo kwa mujibu wa mwaka fedha huu au bajeti ya mwaka wa fedha ambayo tumekusudia vituo hivi tuvikamilishe. Ndio hayo nieleze, na waandishi wa habari mweze kuchukua hayo, muone jinsi ambavyo bado nipongeze Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa kusimamia ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, lakini pia nipongeze sana askari wetu ambao wanaendelea kuchapa kazi katika mazingira ambayo sio rafiki sana katika wilaya hizi, kwa sababu vituo vilivyopo sio vituo vyenye hadhi ya kufanyia kazi. Na wananchi kwa ujumla Ambao wamekuwa wastahimilivu kwa muda wote, wakati serikali ikifanya jitihada ya kuwapatia maeneo mazuri ya kupata huduma ambazo zitakuwa ni bora zaidi.